Talent Management Team.
Tumewasha.
Hani,
Yes baby.
naumia kwenda mbali na wewe. Itanichukua muda kukaa mbali na wewe mpenzi wangu. Lakini usijali. Nakwenda Marekani kwa ajili yangu mimi na wewe. Nikuombe kitu mpenzi wangu. Nakwenda Marekani kwa malengo mawili. Lengo langu la kwanza ni kutimiza ndoto zangu za kujenga Afrika, na msimamizi atakuwa ni wewe. Lengo langu la pili ni kuhakikisha narudi Afrika, tufunge ndoa, kisha nikutoe Afrika, twende wote Marekani. Mbe mpenzi wangu, naomba univumilie, usije ukanisaliti.
Tina, nashukuru kwa maneno yako matamu, maana najisikia faraja mno, japokuwa moyoni mwangu nina maumivu, ila acha nikuahidi kitu, nitaziheshimu na kutekeleza ahadi zote ulizoniahidi. Ila nikuombe kitu Tina, mpenzi wangu, najua Marekani uendako kuna wanaume wazuri afu wenye pesa kuliko mimi. Sio leo unaniambia haya hapa, alafu ukija kufika Marekani unakuja kunogewa na maisha ya kule, unakuja kunisaliti. Jua nitaumia, nitaumia sana Tina.
Hapana, usiseme hivyo Tiger. Amini kuwa mimi ni wako na nitabaki kuwa wako siku zote, wala siwezi nikakusaliti. I promise you. Baby, nikuombe kitu. Nataka ile picha niondoke nayo ili nikifika niweke ukutani kabla ulioweka wewe.
Sawa, hiyo picha tuondoka nayo, lakini nachoamini hiyo ni karatasi, inaweza ikachanika, aidha ikapotea muda wote ule. Ninachokihitaji kutoka kwako, niishi moyoni mwako na uniweke akilini mwako pia. Basi ukifanya hivyo penzi letu litadumu hadi kifo.
Nilikupenda sana ila mpaka sasa umenitesa sana.
I love you too.
Tuliahidiana kuwa pamoja mimi nawe milele. Leo ni tofauti, ona umeniumiza, hutaki kunisikia.
Jamani, mashemeji. Mpo?
Tupo.
Ah, samani, mpo?
Tupo.
Sasa ni hivi. Mimi hapa shemeji yenu muda huu mimi na wanawake hawa si mnawajua?
Wawili.
Ah, kama mnawajua umoja uko wapi?
Mmoja yuko Marekani,
Huko kaka, kweli umoja yupo Marekani. Ah, mwingine yuko wapi?
mwingine yuko hapa Afrika.
Ah, na nikipenda kujiongeza, nitajiongeza.
Of course. Kabisa.
Pesa ipo, ni mimi tu kujiongeza sababu naishi na dola.
Hilo ndo neno sasa. Wacha pesa zipo.
Baba, mimi naishi na dola. Ni nyinyi tu ndo Amua kama mtatumia marudi au mtatumia dola, maana mimi pesa ninayo. Atu enjoy. Weka mziki. Kila mtu enjoy yourself, enjoy yourself.
Oh,
Yeah.
Tiger.
Kunyweni, kunyweni, kunyweni.
Me, I go die for you.
Twende. Cheers.
You are special girl for me. Peke yangu siwezi, nimekuzoea.
You are special for me. Yeah.
Kama nimepotea njia, nisamehe dia, nimekosea, haitotokea tena.
Umoya kuya, umoya, umoya.
Nakwapia, nitajirekebisha, nisije kukosa. You are so special for me, so special, you so special for me, girl.
You are so special for me.
My one love, let me show to my parents. Yeah, you so special, you so special for me, girl. My one love, let me show to my parents. Yeah.
Wewe.
Hiyo kali.
Kamoyo kangu kana pa nahofia kukukosa, ndo maana ukiwa mbali moyo wangu nasonona, baridi na tetema, fanya urudi mapema, mwenzo nimekumisima, nisamehe dia, nimekosea, haitotokea tena, nakwambia nitajirekebisha, nisije kukosa.
Kamoyo kangu pa. Kana dunda pa. Kunyweni pombe jamani. Ah, kunyweni. Kunyweni.
You so special for me, so special, you so special for me, God.
You so special for me.
My one love, let me show to my parents.
Wewe unajua cheza.
Yeah, you so special, you so special for me, God. My one love, let me show to my parents.
Sikiliza kwa makini. Si unajifanya wewe ni hero. Unajifanya kuwa ni mwanaume mwenye akili kuliko wengine wote. Kuanzia sasa sihitaji kukuona karibu na mali za dada yangu, ima kukuona karibu na mtu yeyote kwenye familia yangu. Na ukipuuzia hili, maisha yako wewe na familia yako pia yatakuwepo hatarini kuanzia sasa. Na kuhusu dada yangu Tina, hataki kujua chochote kile ambacho tumekizungumza mimi na wewe kuanzia sasa. Natamani siku moja dada yangu Tina akuje kujutia kwa nini hakunipa nafasi ya kumiliki mali zake. Kinachofuata kuanzia sasa, nahitaji dokumenti zote zinazohusiana na mali ya dada zangu, mali na kila kitu kinachomhusu dada yangu. Faster bana, sio tuna macho kama bunju hapo wewe. I'm faster bro. Very good. I'm faster bana.
Nimeshakupatia kila kitu.
Nimesema lala chini. Nimesema lala chini.
Mbaya wa watu pesa apatanisha palipobomoka, abomoa palipopatana. Hivi we dume au dike?
Kaka, nisamehe. Nisamehe kaka yangu. Nimefanya nini? Niambie basi kosa langu.
Kwa gharama yoyote ntawatafuta waliochangia kula pesa zangu, stare zote walifanya ni pesa zangu. Majeraha, likizo, maumivu, tamaluki, usaliti, usaliti, usaliti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nadia.
Vipi? Mbona peke unaonekana umechoka sana? Niambie kuna nini?
Lati. Inamaanisha huna hizi taarifa?
Taarifa gani tena?
Lati, Nadia amefariki.
Ha? Bwana acha utani. Nadia amefariki?
Ndiyo, Nadia amefariki. Alafu inavyosemekana kafa kifo kibaya sana, na maiti yake imekutwa porini akiuawa kwa risasi.
Risasi?
Ndiyo. Ngoja. Mwili wa Nadia huu, maiti yake.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamani, Nadia rafiki yetu, mbona mapema? Atakuwa ameuawa kwa nini? Na hujajulikana wahalifu ni wakina nani?
Mimi sijui. Nimekuta tu picha kwenye group la WhatsApp, ndio nikasema nije nikuulize wewe. Huenda wewe una taarifa zote zile. Lakini mimi na wazo. Unaonaje tukienda msibani kwa kina Nadia? Maana kule ndo tunaweza pata taarifa zote zile za ukweli kuhusu kifo cha rafiki yetu.
Hilo wazo ni nzuri. Acha basi nimwambie Deborah panti za mimi mara moja.
Basi.
Haya ndo malipo yao, haya ndo mapenzi ya pesa, na kwa dhambi zao, haya ndo mapenzi ya pesa, haya ndo malipo yao, haya ndo malipo ya pesa, dhambi zao, haya ndo malipo ya pesa. Nami sikubali, haya ndo mapenzi ya pesa, bora nilipize, haya ndo mapenzi ya pesa, nami sikubali, haya ndo malipo ya pesa, bora nilipize, haya ndo malipo ya pesa. Mama, mama, we, mama, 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 pesa.
Bro, nisikufiche. Yule dem nilikuwa mpenda kinoma yani. Tena kinoma sana. Ila ametutoka. Tatizo sijawahi hata kumwambia hata neno moja nampenda. Bro, naumia. Tena naumia sana.
Hapo sasa ndugu yangu na mtihani kweli. Sio tu mtihani mkubwa yani. Haja tu we utaishi na demu halafu haujamwambia kama unampenda. Ndugu yangu.
Eba, salamu alaikum.
Pole sana kwa hilo. Welcome salam.
Vipi hali?
Salama ndugu.
Poleni tena jamani.
Sasa mimi nimezipata hizi habari lakini sijajua amefariki na nini. Eh? Kwani ilikuwaje? Alikuwa anaumwa?
Ndugu yangu, inasemekana huyu demu alikuwa akichepuka na mume wa mtu. Sasa huko kapigwa risasi, huko kafariki.
Ha, cha wewe. Kweli?
Kweli hiyo bwana.
Sifa. Nyie mko asili. Mmejuaje kama leo ni birthday yangu? Tufunge ndoa. Kisha nikutoe Afrika. Twende wote Marekani. Mbe mpenzi wangu, naomba univumilie. Usije ukanisaliti.
Tina, nashukuru kwa maneno yako matamu, maana najisikia faraja mno, japokuwa moyoni mwangu nina maumivu, ila acha nikuahidi kitu, nitaziheshimu na kutekeleza ahadi zote ulizoniahidi.
Moses, tayari mtu wa kwanza tumeshamuua. Hongera sana. Naona kocha kuna kazi yako. Hakikisha hizi picha nilizokupatia umezifanyia kazi. Nataka nione umeuawa. Ili utakapokutana na huyu tapeli wa pesa zangu, naomba usimuoge naye hapa. Maana nataka nihusike na kifo chake mwenyewe. Na Yesu unanisikia Moses? Fanya haraka. Muda wangu wa kubaki Afrika unakaribia kuisha.
Na wala usijali madam. Mimi ndio Moses. Kwenye kazi kama hizi sijawahi kufeli hata siku moja. Mbona hawa ni wanyama wadogo sana. Nilifikiri nakwenda kupambana na mapaunsa wenzangu, kumbe vitoto vya kike. Madam, chapa wanamalizana nao.
Sawa.
Kilichobaki sasa ni kisasi, kama mbaya iwe mbaya.
Anaitwa Farida, mrembo.
Mamia
Of course wewe ni mwanamke mzuri wa kuenjoy naye, wa kutumia naye pesa kweli.
kweli. Asante.
Yeah. Okay, enjoy your life.
Asante.
Unakula dola usisahau. Kula unachokitaka, kunywa unachokitaka. Ni wewe tu.
Lakini hauna baya.
Ah, takuwa na baya je.
Sasa nini? Mbona ganda? Nini?
No, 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 no. It's good, it's good. Enjoy, enjoy kula.
Kuna nini sasa? Basi tunaenda wapi?
Subiri. Baby. Hapa hapatufai tena, naomba tuondoke. Maana kuna kijana ambaye yuko ananishika picha afu sijui ni nani na picha zangu sijui atakuwa amezipeleka wapi.
Bwana, acha uoga. Mbona unaonekana mshamba fulani hivi?
Watu tunafika saa hizi ndio wanataka tuondoke, tuondoke tuende wapi? Watu wasishiki picha zao kwa sababu wewe uko hapa lakini.
Basi poa, ila mimi naondoka, wewe endelea kuenjoy.
Tiger.
Nini tena?
Asa mbona unaondoka bila taarifa nani?
Oh, Billy.
Kwa gharama yoyote ntawatafuta waliochangia kula pesa zangu, starehe zote walifanya ni pesa zangu.
Mke wangu, naomba nipatie nafasi nipate kuelewesha kila kitu.
Stop. Unataka kunielewesha nini? Siku zote naishi na wewe. Hujawahi kuniambia kitu chochote kile ambacho kinaendelea kuhusu wewe. Tiger, kumbe wewe ni tapeli kiasi hicho. Mnaweza mkamtapeli mtu na pesa zake. Alafu mnazina na wale wa malaya zako. Alafu nataka mimi nikusikilize nini?
Hapana mke wangu, huko nakuelekea mbali sana. Mimi sio tapeli wala sina malaya. Lakini nahisi kutakuwa kuna mchezo ambao unaochezeka pasipo mimi kujua.
We. Nani asiyojua kama wewe ni malaya? Nisikilize nikwambie. Sitaki unihusishe na hayo mambo yako. Sitaki. Sitaki kufa.
No mke wangu, hapa hapafi mtu. Na isitoshe, huu sio muda mimi na wewe kubaki tunagombana, bali ni muda wa kufikiria ni kipi tufanye ili mradi tuepuke haya.
Okay, sawa, nimekuelewa. Tufanyaje?
Tunachotakiwa kufanya kwa sasa ni kutafuta Tina ni wapi alipofikia, ili mradi nimwambie ukweli kuhusu mali zake, na imani atanielewa na hakutakuwepo na mauaji tena.
Sawa, nimekuelewa. Lakini inabidi uwe makini.
Of course, nitakuwa makini. I'm sorry, baby. Love you.
Okay, sawa.
Yes. Okay. Kutana chumbani basi nakuja, sivyo?
Madam, kama nilivyokuambia, hii ni himaya yangu mimi. Siwezi nikamtafuta mtu alafu nikamkosa. Haijawahi kutokea. Ndio maana watu wananiita Tom aka CCTV. Ni hatari. Huwaga nikienda kwenye mission natumiaga vitu hivi viwili ambavyo ni macho yangu na jicho la kushoto. Ile unatumia kama jicho la kawaida tu, ila hili la kulia nalitumia kama lensi ya kamera. Wacha nikuoneshe kitu kama sijakiona vizuri, na zoom. Nikitaka kuona kwa karibu zaidi na zoom. Hivyo ndio ninavyotumiaga macho yangu.
Hivi mwanamke ukiona unamjua?
Huyo malaya simjui, ila nikimtafuta tampata naye pia. Alafu madam, huyo mwanamke si malaya tu, ni mwizi. Sababu tizama macho ya Tiger jinsi alivyomtazama mwanamke, inaonekana kabisa kama Tiger asubiri atakuombwa hela. Mwenyewe tu anazitoa kiolela, shobo tu.
Okay, poa. Namtaka huyu mwanamke. Hakikisha amenikutanisha naye. Nikuulize kitu. Anapoishi Tiger na mke wake unapajua?
Madam, na utanichekesha. Si anapoishi tu, hata anapofanyia kazi mimi napajua. Alafu madam, huyu mwanaume ni mnafiki kweli. Ukimwona mtaani mtu mmoja mpole, mkarimu, ila huyu bro ni handsome. Au sio bwana? Huyu bro ni handsome. Ndio maana warembo kama nyie mnamgombania. Si ukweli bwana mkubwa?
Shut up, Tom. Ukiongeza kuongea kwa kwako ndakupasua kichwa.
Madam, bastola hiyo. Alafu madam, kumbuke hiyo bastola si kwa ajili yangu mimi, Kwa ajili ya mwanaume ambaye aliharibu pesa zako. Tena.
Na kitu madam, usiharibu vitambo vya TV yako wakati hujapata habari tosha. Au sio bwana?
Siku nyingine piga hapa. Unatazama maneno ya kuongea na mimi.
Madam, mimi naona bora niondoke. Kaifanye kazi yangu. Labda habari zingine nitakupatia baadaye. Kwaheri bro.
Haya ndo malipo yao, haya ndo mapenzi ya pesa, na kwa dhambi zao, haya ndo mapenzi ya pesa, haya ndo malipo yao, haya ndo malipo ya pesa, dhambi zao, haya ndo malipo ya pesa, nami sikubali, haya ndo mapenzi ya pesa, bora nilipize, haya ndo mapenzi ya pesa, nami sikubali, haya ndo malipo ya pesa, bora nilipize, haya ndo malipo ya pesa, mama we, mama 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 pesa.
Afadhali tena nimekuona. Maana huyu mguu ulikuwa ni wa kwako. Tiger, acha nikwambie ukweli. Kuna dhambi ambazo inabidi muhusika kumie peke yake. Maana haiwezekani ufanye kosa wewe, hafu tukumie sisi. Naomba nikuulize kitu Tiger. Hivi zile starehe zote kuenjoy kote kule, kumbe ulikuwa unatumia pesa za mpenzi wako Tina?
Hapana Latifa, starehe zote zilifanyika kwa pesa zangu binafsi. Alafu unajua sijakuelewa unataka kumaanisha nini?
We, usitaki kujifanya juu lolote. Hivi tunavyowaka kama mbuzi, wewe unachukulia kawaida, si ndio? Unachukulia poa eti eh? Sikia nikwambie kitu. Ulichokipanda lazima ukivune peke yako. Mimi bado mtoto mdogo sana na nina ndoto nyingi sana za kufanya. Kwa hiyo sipo tayari kufanya kijinga mimi. Sikia, kesho au muda wote mimi naondoka zangu kijijini kwa mama. Pambana na vita yako, endapo ukishinda nipigie simu, tarudi mjini.
Acha woga Latifa, hapa hapafi mtu. Alafu sikia nikwambie, nachokifikiria kwa sasa ni mimi kumtafuta huyo Tina, afu nimwambie ukweli kuhusu mali zake. Ema atanielewa na hapitakuwepo na mauaji tena. Nachokuomba wewe usiondoke kwanza kijijini.
Kama utakwenda kumuomba, nenda baba. Lakini mimi kwa usalama wangu zaidi ni lazima nitembelee maamuzi yangu. Na wewe umenielewa Tiger. Pambana na vita yako, kishinda nipigie simu, tarudi mjini.
Poa basi, kama ndo maamuzi yako hayo na siwezi nikayabadilisha. Haya, nikutakia tu safari njema.
Haya.
Kwa gharama yoyote nitawatafuta waliochangia kula pesa zangu, starehe zote walifanya ni pesa zangu.
Surprise! Naona unaandaa safari, si ndio?
Hapana.
Vipi? Mji umekujia mdogo?
Chukua mzigo wako tukupe lift.
Hapana kaka, asante, siendi popote.
Nasema chukua mzigo wako tukupe lift.
Haya ndo malipo yao, haya ndo mapenzi ya pesa, na kwa dhambi zao, haya ndo mapenzi ya pesa, haya ndo malipo yao, haya ndo malipo ya pesa, dhambi zao, haya ndo malipo ya Nami sikubali, haya ndo mapenzi ya pesa. Bora nilipize, haya ndo mapenzi ya pesa. Nami sikubali, haya ndo malipo ya pesa. Bora nilipize, haya ndo malipo ya pesa. Mama, we, mama, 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 pesa. Pesa tatizo inaweza leta chuki.
Hivi unafikiri pesa zinaokotwa? Mi pesa napata kwa tabu. Ulaya hatulali. Alafu pesa ambazo mimi nazitumikia kwa mwaka, nyinyi mnazila kwa siku moja, kwa dakika moja. Unajua naumeza kiasi gani? Latifa, unafikiri nilikuwa sifahamu yale ambayo kuyafanya na mpumbavu mwenzio? Nilikuwa siyajui eti. Nini sijakufanyia kama rafiki yangu? Eh? Ni mengi nimekufanyia kama rafiki yangu kipenzi. Kumbe ulikuwa mnafiki kwangu. Alafu nikikuuliza habari za mpenzi wangu, unanijibu iko sawa na kazi zangu zinaendelea vizuri. Kumbe ulikuwa mnafiki kwangu.
Rafiki yangu, naomba unisamehe. Kusema ukweli, kuenjoy tumeenjoy, lakini sikujua kama pesa ambazo tunaenjoy ni za kwako, maana siku zote ametuaminisha kwa pesa ni za kwake binafsi. Kwa hiyo naomba utusamehe, usiniue.
Kaa kimya, mnafiki mkubwa. Kwa taarifa yako, nilikuwa nafahamu yote mlikuwa mkiyafanya. Maana kati yenu nilikuwa na mtu wangu akutizamia chochote ambacho mnakifanya wakati wa starehe zenu.
Kwa gharama yoyote nitawatafuta waliochangia kula pesa zangu, starehe zote walifanya ni pesa zangu. Haya ndo malipo yao, haya ndo mapenzi ya pesa. Na kwa dhambi zao, haya ndo mapenzi ya pesa. Haya ndo malipo yao, haya ndo malipo ya pesa. Dhambi zao, haya ndo malipo ya pesa. Nami sikubali, haya ndo mapenzi ya pesa. Bora nilipize, haya ndo mapenzi ya pesa. Nami sikubali, haya ndo malipo ya pesa. Bora nilipize, haya ndo malipo ya pesa. Mama, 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 pesa. Pesa tatizo inaweza leta chuki.
Tina, Tina mke wangu. Tina amka. Tina, Tina umefanya nini Tina? Umenuia mke wangu Tina. Usingeniua mimi. Tina ungeniua mimi niachie mke wangu Tina.
Imeshatosha, imetosha. Wow, kumbe unanipenda kiasi hichi.
Baby, utani wa design hii siupendi hata kidogo. Hivi unasahau kama tunaishi kwenye maisha ya wasiwasi, muda wowote ule tunaweza tukauawa. Acha kujitabiria kifo bwana. Kwanza, ni kwa nini unitanie hivi?
Samahani kipenzi. Nilitaka nijue jinsi gani unavyonipenda.
Baby, utakuja kuniua na pressure bure mke wangu. Sikia nikwambie. Nilipokuwa ofisini, kuna voice note na picha ambazo zimeingia kwenye simu yangu. Inasema kwamba Latifa naye amekwisha uawa. Wanaobaki ni mimi na wewe mpenzi wangu. Alafu ghafla nifike nyumbani kwangu nikutane na picha kama na hizi. Da, mke wangu sijapenda kweli. Kwanza nikuulize, umeanzaanzaje kutengeneza drama kama na hii?
Kiukweli Tiger, simu ulizozipiga nimeziona na voice ambayo ulioituma nimeisikia. Lengo langu tu nitaka nijue jinsi gani unavyonipenda, na ndio maana nimefanya mchezo kama huyu.
Hey, Fina mke wangu, nakwambia sasa hivi usitoke nyumbani, maana kuna taarifa mbaya ambazo nimezipata kuwa Latifa naye amekwisha uawa. Hivyo basi wewe baki hapo, mimi nakuja sasa hivi. Usitoke nyumbani please, please usitoke nyumbani.
Kama mbaya iwe mbaya, pesa tatizo, inaweza leta chuki, majeraha likizo, maumivu tamaluki, usaliti, usaliti, usaliti fall in love, usaliti, usaliti, usaliti fall in love. Najutia muda wangu, najutia mapenzi yangu, najutia pesa zangu. Pesa tatizo, inaweza leta chuki, majeraha likizo, maumivu tamaluki, usaliti, usaliti, usaliti fall in love, usaliti, usaliti, usaliti fall in love. Najutia muda wangu, najutia mapenzi yangu, najutia pesa zangu.
Moses, siku zangu za kubaki Afrika naona zinakaribia kuisha, na sijakamilisha mission iliyonifanya nije hapa Burundi. Kama mauaji ni mengi nimeshafanya, lakini bado sijafanikisha kukutana na mhusika mwenyewe. Moses, nakupa siku 2. Hakikisha umeniletea Tiger mikononi mwangu. Na Yesu unanisikia?
Wala usijali madam. Mimi ndo Moses. Hiyo kazi nitaifanya chapu. Yeah.
Sasa mke wangu hivi unacheka nini? Ah, unaona mchezo wako umepatia eh? Ile namba inapiga tena. Halo? Halo? Hey. Naam, nakusikia.
Charles, unaongea na nani?
Nakuuliza Charles, unaongea na nani? Naomba simu yako. Leta hiyo simu.
What? Unaongea na Tiger?
Charles, you are snitch. Unanizunguka? Kufa. Tiger, nasi unanisikia? Jiandae. Sitorudi Amerika. Bado sijamalizana na wewe. Pamoja na huyo mpumbavu wako uliyemwona ndo mzuri kuliko mimi.
Kwa gharama yoyote nitawatafuta waliochangia kula pesa zangu, starehe zote walifanya ni pesa zangu.
Shoga zangu, hivi haya maisha ya kujificha mpaka lini?
Mi nina wazo. Mnaonaje tukimtafuta Tina tuongee naye ili Ili tumwambie ukweli kwamba sisi hatuhusiki na chochote. Yule ni rafiki yetu, atatuelewa. Maana tunapozidi kukaa kimya ndo kabisa atazidi kutufikiria kwamba tunahusika na atazidi kutafuta.
He, tumtafute nani?
Sina.
Tina huyu huyu ambaye kashamua Latifa na Nadia. Hivi unataka uniambie alipowaua hajaonana nao? Hawajaongea? Eh? Hawajamwomba msamaha? Shogangu, kama unataka kujipeleka, kajipeleke mwenyewe. Lakini mimi nitaendelea kujificha hivi hivi.
Hadija, cha uoga na wewe. Anachokiongea Husna ni ukweli. Atakuwa amefikia wapi mpaka sasa hivi ili tukimtafuta tumpate kwa haraka. Na kitu kingine sasa mimi najiuliza, hizi taarifa atakuwa ameambiwa na nani ya kwamba sisi tulichangia na Tiger kumaliza pesa zake za ujenzi? Mimi najiuliza hapo.
Hata mimi najiuliza hivyo hivyo, atakuwa akiambiwa na nani?
Na nani?
Maana ni kweli tumeenjoy sana na Tiger, ila tukujua kwamba Tiger alikuwa akitumia pesa ya Tina. Kwa nini sasa sisi tuhukumiwe?
Shoga zangu, mimi naomba niwaache. Lakini Husna, hilo wazo lako ni nzuri sana. Tutajaribu kumuulizia Tina alipofikia. Tukipapata basi tutaenda tukamtafute ili tumuombe msamaha. Lakini kwa sasa hivi jamani, mimi naomba niwaacheni. Haya, kwa herini. Tutabaki kwa usalama.
Hivi Husna, unamwonaje Jetu? Hana uoga, yani hana wasiwasi hata kidogo. Mimi huyu mtu simuoni sawa.
Ushaanza wasiwasi wako wewe.
Inaniumizaga, inaniumizaga, inanilizaga, inanikoseshaga amani,
Karibu.
Oh, asante. Samahani, kuna mwanadada amenielekeza hapa, anaitwa Tina. Sijui nimemkuta au?
Unaitwa nani?
Naitwa Jetu.
Ya, samahani kidogo.
Wow.
Tina!
Wewe, karibu.
Oh, jamani, Tina.
Wewe. Karibu.
Asante. Jamani,
Habari za siku?
salama, tunamshukuru Mungu, alhamdulillah.
Charles, naomba mpokee mgeni wangu.
Nikuletee nini?
Naomba apple punch ya baridi.
Hivi niko live hapa kutunza mimi na wewe. Maana nilipokuwa kule Marekani.
Asante.
Okay, maana nilipokuwa pale Marekani ulikuwa unaniambia vitu vingi kwenye simu. Sasa nataka uniambie kipi kinaendelea kuhusu kwenda zangu.
Shogangu, hilo nalo swali. Hivi yule mwanaume ulimtoa wapi yule?
Yule mwanaume mbahili yule. Sasa sikia nikwambie. Hiyo sijui kuhusu pesa zako, sijui kuhusu mali zako, sijui ujenzi parcela, hajafanya chochote. Wala hajafanya kitu chochote Tiger. Alafu sasa kwenye hizo hizo pesa zako ndo kwanza bado kaoa.
Kwa pesa zangu mimi
Sasa kwani awe kwa pesa za nani tena shoga yangu? Babake ana pesa yule. Pesa zako hizo hizo ndo kaoa. Yaani alikuwa anajienjoy na kuambia kila siku kwake vipati, vibirthday na kuambia vijusi kama hivi. Ah, kawaida tu.
nikuulize kitu. Unaweza ukajua ambapo Tiger anaishi?
Ah, nawe asipajua kwa Tiger nani? Yaani nakwambia shoga yangu, kwa Tiger hata kuku ukitaka inakupeleka. Asipajua nani shoga yangu? Mimi kwa Tiger napajua. Yaani hapo ni wewe tu muda wako. Ukitaka hata sasa hivi mimi nakupeleka.
Hapana, bado muda kwenda kwa Tiger. Basi muda ukienea nitakwambia.
Basi sawa, hakuna shida. Mimi ndo chawa. Ukitaka muda wote ule. Maana siku hizi tunataka kutumikiwa Marekani tu. Ah. Basi sawa. Mimi kizani tushaongea, tushamaliza, nishakuona rafiki yangu kipenzi umedamshi. So nilikuwa nawahi, kuna sehemu ambapo kuna kadharura kidogo nataka nikapitie, so nilikuwa naomba niondoke. Alafu nilikuwa naomba kama uko na mambo ya hata kanauli basi.
Usijali, nitakuagizia kwenye simu.
Basi sawa, hamna shida.
Nitakuagizia kwenye simu.
Nayo hamna hata vidola dola, maana mimi marundi mwenzio nishachoka.
Wala usijali rafiki yangu.
Basi sawa, hamna shida. Wewe tutaongea hata kwenye simu na usisahau kunitumia, maana shoga yangu na hey.
Sawa, karibu tena.
Unajua tena wewe kwa hii.
Haya.
Okay.
Karibu.
Asante jamani, kwa heri. Tiger.
Ah, okay, vizuri sana. Sasa sikiliza, kuna dili ya maana sana nataka kukupatia. Yes, ni issue muhimu sana nataka nikupatie. Ameshafika mjini dada Tina, amefika jana. Kwa hiyo kuna issue hii hapa. Tunamjua Tiger yule jamaa, nahitaji kumaliza maisha yake bila hajakutana na dada. Kuhusu pesa usijali ndugu yangu, tunajuana bana. Kuhusu pesa usijali. Sasa iko hivi, tukifanikisha kumuua Tiger, mimi nakulipa milioni 5, na pesa hiyo sio ya mdomo ndugu, ipo mezani kabisa. Ikitokea Tiger atakuwa ameshakutana na dada Tina, nitakuwa sina budi kuwamaliza wote wawili. Na alijua sana George kuwa ule dada yangu, ila nitakuwa sina budi, lazima nitawamaliza wote wawili kwa pamoja. Kwa hiyo tukimuua Tiger peke yake, nitakupatia milioni yako 5 taslim. Aha. Ndo aha. Kwa hiyo tukimuua Tiger peke yake, nitakulipa milioni 5 taslim. Ila tukikutana na dada Tina, itakuwa ishakuwa double deal hiyo. Nitakuwa na double malipo.
Kwa hiyo nitakupatia milioni 10.
Nilikupenda sana ila mpaka sasa umenitesa sana.
Sasa hivi George bana, sasa hivi hakuna muda wa kupoteza ndugu yangu.
Tuliahidiana kuwa pamoja mimi nawe milele.
Yaani hivi tunaongea nimeshaingia mjini dada.
Leo ni tofauti, ona umeniumiza, hutaki kunisikia.
Bro, nipo kwenye gari tayari sasa hivi. Mimi nakuchukua fast na kwenda kufanya kazi bro.
Nilikupenda sana, nikakupa maisha yangu yote.
Okay, poa bro, hamna noma.
Kipenzi cha watu, pesa, mbaya wa watu, pesa, apatanisha palipobomoka, abomoa palipopatana. Hivi we dume au dike? Najutia muda wangu, najutia pesa zangu, najutia muda wangu, najutia pesa zangu. Kilichobaki sasa ni kisasi, kama mbaya iwe mbaya. Pesa tatizo, inaweza leta chuki, majeraha likizo, maumivu tamaluki. Usaliti, usaliti, usaliti for in love, usaliti, usaliti.
Tengenezeni huyu kenge.
Nendeni mkamteke mke wake Tiger, nimesikia ameoa. Aje kwangu niyapoze maumivu yangu yote kwake.
Inatosha. Inatosha. Jake. Huyu ndo Moses. Moses. Huyu ndio Jake. Ni kijana wangu ambaye namwamini sana. Hakikisheni mnaniletea yule mwanamke. Fanyeni haraka. Moses, nimeharibu maisha yangu binafsi kwa sababu ya kuthamini wewe. Tiger, nilikupenda nikakuthamini kuliko kila kitu hapa duniani. Ila yote kuyaona. Kama ulijua kama utabaki na mimi kwenye mapenzi, kwa nini kunitishia mali zangu? Ni kwa nini unaendelea kupokea pesa zangu Tiger? Ulitumia pesa zangu kwa starehe zako binafsi. Najuta kukuamini Tiger. Kwa nini unaendelea kupokea pesa zangu Tiger? Ulitumia pesa zangu kwa starehe zako binafsi. Ulizivunja ahadi tulizoahidiana. Asante kwa hilo. Ila nakushangaa. Mimi ni nyoka. Huwezi kunikwa kunipiga kwenye mkia. Siwapende masnitch. Na wachukia watu wanafiki na wazulumati.
Hapana Tina, sio hivyo. Mimi sijaharibu mali yako Tina, wala sikutumia starehe yangu kwa pesa zako binafsi. Acha nikwambie, uliponikabidhi mali zako, wala familia yako haikukubaliana na hayo, na ndipo kaka yako alikuja mimi na kunitishia maisha.
Sikilize kwa makini. Si unajifanya wewe ni hero. Unajifanya kuwa ni mwanaume mwenye akili kuliko wengine wote. Kuanzia sasa sihitaji kukuona karibu na mali za dada yangu, ima kukuona karibu na mtu yeyote kwenye familia yangu. Na ukipuuzia hili, maisha yako wewe na familia yako pia yatakuwepo hatarini kuanzia sasa. Na kuhusu dada yangu Tina, hataki kujua chochote kile ambacho tunakizungumza mimi na wewe kuanzia sasa. Natamani siku moja dada yangu Tina kuja kujutia kwa nini Faster bana. Sio tuna macho kama bunju hapa. I'm faster bro. Very good. I'm faster bana. Okay.
Huu ndio ukweli ambao naokuambia. Kaka yako alikuja kunitishia maisha. Ninakwambia ndio ukweli. Kweli. Kweli Tina, familia yako haikukubaliana na kile ambacho umeamua. Mimi kunifanya msimamizi wa mali zako Tina. Mimi unaniuia bure. Unaniuia bure Tina. Unaniuia bure Tina.
Kaa kimya. Huyu sio mtu wa kujieleza tena.
Unataka kujua siri ya kina nani? Pita hapa tuondoke. Mungu tutajulia mbele ya safari.
Oya, fastisha basi vipi? Fastisha.
Kwa gharama yoyote nitawatafuta waliochangia kula pesa zangu, starehe zote walifanya ni pesa zangu. Nendeni mkamteke mke wake Tiger, nimesikia ameoa, aje kwangu niyapoze maumivu yangu yote kwake. Inaniumizaga, inaniumizaga, inanilizaga, inanikoseshaga amani. Haya ndo malipo yao, haya ndo mapenzi ya pesa, na kwa dhambi zao, haya ndo mapenzi ya pesa, haya ndo malipo yao, haya ndo malipo ya pesa, dhambi zao, haya ndo malipo ya pesa. Nami sikubali, haya ndo mapenzi ya pesa, bora nilipize, haya ndo mapenzi ya pesa, nami sikubali, haya ndo malipo ya pesa, bora nilipize, haya ndo malipo ya pesa.
Kwenye simu yangu plate number hapa niko nayo.
Vizuri sana.
Lakini niko najiuliza wanaweza kuwa wakina nani? Maana sielewi. I say sikiliza. Hapa yaribika kitu. By the way, nilikuwa nataka tu mara moja kwanza nyumbani kwake. Bwana Blue yuko ndani.
Vizuri sana.
Kwa unasemaje? Haya. Poa.
Nilikupenda sana ila mpaka sasa umenitesa sana. Tuliahidiana kuwa pamoja.